Kuwa wa kwanza kupata habari kutoka Kadi News24, bonyeza alama ya subscribe na kisha alama ya kengele. Asante.
Kwanza niseme nishukuru Mungu kwa matokeo ambayo tumeyapata. Tumecheza na timu ambayo inaongoza ligi, timu ambayo haijapoteza, timu ambayo iko vizuri, yani wako katika kiwango bora. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwapongeza vijana wangu ni kwamba tulikuwa tumeweka strategies tusiwape space katika kipindi cha kwanza, na kweli ilifanikiwa na matokeo yake yakawa wameweza kufanya substitution mapema. Lakini niseme tu kwamba mechi ilikuwa tough. Tunacheza na timu ya wananchi ambao wananchi wako ndani ya taifa, kwa maana hiyo na sisi ni jeshi la kujenga taifa, kwa maana hiyo wako ndani yetu. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tunashukuru matokeo ambayo tumeyapata. Kusema kweli kwangu mimi kama ni achievement, kwa sababu hatukuwahi kufanya vizuri mechi na Yanga katika kipindi cha nyuma, lakini leo tumeweza ku attempt, tumejaribu kuscore, lakini kwa bahati mbaya goli alikuwa halali labda pengine kwa muono wa mwamuzi, lakini sema tumekubali matokeo, mechi imekwisha. Kwa hiyo tunajipanga tena kwa ajili ya mechi zinazofuata. Ni kweli unachokisema, mechi bahati mbaya kwetu sisi zimekaa vibaya sana. Kwa mfano leo tumecheza na namba 1, kesho kutwa tunacheza na namba 2. Kwa hiyo tunacheza na Simba nadhani Jumapili. Ukiangalia distance na sisi bahati nzuri au mbaya tunasafiri kwa gari dogo. Kwa hiyo bado kutakuwa kuna uchovu wa safari, lakini hawezi kuleta tofauti. Matokeo haya yameweza kuleta kidogo hamasa na saikolojia kwa wachezaji nzuri kidogo kuweza kujiamini. Kwa hiyo naamini kwamba tukipata mechi nyingine ambayo ni nzuri, ambayo watu wa size yetu, tutapata matokeo. Na kama unavyofahamu ligi imekuwa ni ngumu, timu tofauti ya points sio nyingi sana. Ukiangalia hata mtu wa kwanza ana point kama 50 na kitu, wa pili ana 42 na wengine wako 30 na ngapi huko. Kwa hiyo timu nyingine nyingi zimebanana banana hapa. Kwa hiyo tukipata matokeo ya mechi moja tu tutatoka katika nafasi ambayo tupo, lakini kitu ambacho tukirudi tutakifanyia kazi vizuri zaidi. Watu wa Tanzania wa Kigoma tumekuja hapa pamoja kwamba taarifa ilikuwa fupi, lakini wameweza kuja, wametusupport, tumepata ushirikiano mzuri kwa wakazi maeneo ambayo tulikuwa tunakwenda, tulikuwa tunafanya mazoezi kwa wakati mzuri, tumepata ushirikiano mzuri. Kwa hiyo mara nyingine tena tutaletea mechi nyingine kama hii. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano wenu uendelee, chama cha mpira kiendelee na chama cha mpira cha mkoa wa Pwani pamoja na Ruvu, ili tuwe na urafiki wa ukaribu zaidi.
Asante sana.
Asante.
Mwalimu.